Ni vilio na simanzi vimetanda kwa wananchi wa Mindu manispaa ya Morogoro baada ya nyumba zao kuwekewa alama kwa madai ya kuwepo ndani ya mita 500 ya hifadhi ya bwawa la Mindu. Wananchi hao wakiongozwa na diwani kata ya Mindu Zuberi Mkalaboko wamesema kitendo cha nyumba zao kuwekewa alama inazua taharuki, kwani vipimo vya awali vilionyesha nyumba hizo zenye wakazi zaidi ya 3,000 hazikuwa kwenye eneo la hifadhi ya bwawa la Mindu, lakini wanashangaa vipimo vya sasa kubadilika, ambapo wamemuomba Rais Samia kuingilia kati suala hili. Akitolea ufafanuzi, mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando amesema zoezi hilo limefanyika kwa uwazi, hivyo maeneo yaliyowekewa alama ndiyo maeneo sahihi yaliyopo ndani ya hifadhi ya mita 500 ya bwawa hilo, huku akisisitiza nyumba hizo hazitabomolewa kama baadhi ya watu wanavyopotosha.
Nyumba yake ya manyasi. Mimi sasa hivi nimejiendeleza na wajukuu 30 hapa nilipo. Leo hii mimi watoto wanazaa hawana baba, mimi nitakwenda wapi? Kwa hiyo naomba mimi rais anisaidie. Tunaomba mtusaidie, tunakwenda wapi serikali? Waziri zetu na sasa tunakwenda wapi?
Hadija Ali Abdalla, mzaliwa wa hapa. Nimezaliwa mwaka 42 na wazee wangu tulikuwa tunaishi hapa. Wazee wameondoka, tumebakia sisi na tumezaa watoto na wajukuu. Leo limetokea swala kama hili, tutaenda wapi? Tunamuomba rais wetu.
Selemani Kinyalile, mzaliwa wa hapa Mindu. Nimezaliwa mwaka 1932. Kwa hiyo mimi maisha yangu yote hapa nazeekea mji huu. Kama hilo bwawa lilitukuta sisi, hatukukuta bwawa, limetukuta sisi. Na bwawa hilo walipima mwanzoni hawakuja huku. Jiwe mpaka leo lipo mwanzoni kule barabara ya bomba. Leo nashangaa kutuingilia mpaka kwenye manyumba, hawajui shida zetu sisi. Jibu tunachafua maji, sijui maji tunakunywa hayo tuchafue vipi hayo maji? Kwa hiyo nasema baba rais, mama yetu, mama rais atuonee huruma na atutetee, tunanyanyasika.
Serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan haiondoi watu kiholela, haiondoi watu kiholela. Lazima kuwe kuna utaratibu maalum utakaotumika. Kama ni lazima mtu kuondoka pale, basi tujue anaenda wapi, kwa gharama gani na anaendaje. Mtu huyu ambaye sio mvamizi, sio mtu aliyevamia tu eneo lile pale. Sasa niwaombe sana wananchi wa Mindu waendelee kuiamini serikali yao. Kama vipimo vimezidi, kuna mita 1800, zaidi ya watu 3000 wameathirika. Tuwaone basi, tuwajue, kwa sababu taarifa tulizonazo mwaka 2018 kulikuwa na watu wasiozidi 150 na leo hii tunaambiwa watu 3000. Sasa watu 3000 toka 2018 mpaka leo wametoka wapi? Wameingiaje? Jamani, si lazima tujue. Sasa hatuwezi kujua tu kwa hisia. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea kesho asubuhi. Nimeiagiza timu ya wataalamu iende ikakamilishe mtaa wa Mindu kufanya tathmini na uthamini, watuletee taarifa tuweze kujua ni hatua gani zitachukuliwa. Kuna watu ambao wameenda kuingia kwenye eneo tengefu la bwawa baada ya mwaka 2016.
Ina maana wao wamejenga ndani ya eneo tengefu baada ya sheria kuwepo pale mwaka 2016. Sasa hawa ndio wanaotumika kuzuia zoezi, kwa sababu wanajua kwanza wameingia kwenye eneo tengefu la bwawa kinyume cha sheria. Nyumba nyingi ambazo unaziona pale wanazojaribu kuzizuia zimejengwa baada ya 2016.